Ya kutoka na kuwafikia wengine, kuwaeleza, kuwashirikisha kile ambacho sisi tumekifanya.
Let's look at step 2 in the card, 3 commandments.
Na turejee tena katika ile hatua ya pili tunapoziangalia zile amri tatu muhimu za Mungu.
As we have been doing, we'll first give the purpose of the commandments, then we'll give the precedent, meaning where it is done in the Bible.
Na tutaenda sasa kukupa hizi amri, alafu na baadaye tutakupa ni wakati gani ambapo zilitumika katika Biblia.
The ones that we use are as follows. Letter A, have you ever told a lie before?
Na tutaanzia na kile kipengele A katika ile sehemu ya pili, hizo amri tatu kuu za Mungu, ya kama kinachosema A, je, uliwahi kusema uongo kabla ya hapo?
And the scriptures for that are Exodus chapter 20, verse 16, the ninth commandment,
Na katika amri hiyo tutaenda kuangalia ile Kutoka 20 na ule mstari wa 16
and Revelation chapter 21, verse 8. That's on the card.
na Ufunuo 21 mstari wa 8 kama ilivyo katika kadi zetu.
Letter B, we also will ask people, after asking them letter A, we'll ask, have you ever looked at someone and lusted after them?
Wakati tunapoendelea katika eneo hili, sehemu ya kwanza tumeona kwamba tutamuuliza mtu tunapomshuhudia, hivi ulishawahi kusema uongo hapo kabla? Na unapokuwa umekwisha kumuuliza, unaingia kipengele cha B sasa pale kwamba kama wewe mwenyewe utajikuta huko mbele ya Mungu, samahani, kama baada ya kumuuliza kwamba ulishawahi kudanganya, kipengele B sasa nasema hivi ulishawahi kumtamani mwanamke yoyote, ile hali ya kuwa na tamaa ya kutamani, utamuuliza swali B hilo.
The scriptures for that are Exodus chapter 20, verse 14, Matthew 5, 27, 28, 1 Corinthians chapter 6, verse 9 through 10.
Mistari inayoelezea kipengele B cha tamaa kwa wanawake na kufanya uzinifu ni Kutoka 20 mstari wa 14, Mathayo 5 mstari wa 27 na 28, na Korinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9 hadi ule wa 10.
The last commandment we'll share, letter C, have you ever hated anyone? And that's the sixth commandment. We see in the parentheses, hatred is miseo. It means to detest or love less.
Na kipengele cha C katika zile amri kuu muhimu, yani ile ya tatu, utakwenda kumuuliza hivi wewe ulishawahi kumchukia mtu yeyote hapo kabla? Hiyo hali ya chuki inavyoelezwa katika Kigiriki hapo mesio, maana yake ni ile hali ya kutokuwa na upendo, loveless, ambayo inapatikana katika Kutoka 20 mstari wa 13, Samuel wa kwanza 16 mstari wa 10, mstari wa 7 na waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
The scriptures supporting this are Exodus chapter 20, verse 13, 1 Samuel 16, verse 7, and 1 John 3:15. There on the card.
Yes, I've mentioned those.
Okay, let's go into the purpose. Why is it that when we witness to people, we ask them God's commands? Turn with me first to Romans chapter 3, please. This is the purpose of asking the 3 commands.
Na sasa kwa nini tuulize haya maswali matatu ya muhimu ambayo yatatusaidia kupeleleza katika wale ambao tunaoshuhudia? Ndipo tunapoanza sasa kuingia katika maandiko tuone sababu muhimu za kuwauliza hawa watu. Tunaona kitabu cha Warumi.
Romans chapter 3, well, I'll start reading at verse 20, please.
Tutafungua kile kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20.
Scripture says, therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin.
Kwa sababu hakuna mwenye haki atakayehesabiwa, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
We saw last time in John chapter 16, verse 8 through 11, that when the Holy Spirit comes, he reproves the world of sin, of righteousness, and of judgment.
Na kama tulivyoona siku za nyuma katika Injili ya Yohana ile sura ya 16 na ule mstari wa 9 ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuwa amekuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu, kwa habari ya dhambi, haki na hukumu.
And the tool that the Holy Spirit uses to show the sinner in his conscience that he is not right with God, he's in sin, is the law of God.
Na kile kitendo ambacho Roho Mtakatifu anawaambia wenye dhambi katika dhamiri zao kwamba hawako sawa na Mungu, anawahakikishia kwa habari ya zile dhambi na maisha wanayoishi ya dhambi. Hiyo hali ambayo inafanyika wakati huo inaitwa sheria ya Bwana.
For example, if you're driving on the street and you are driving 50 kilometers per hour,
Na fikiria kama vile mtu anaendesha gari katika mtaa na Unaendesha mwendo wa kilomita 50 kwa saa, 50.
How is it that you realize that you are breaking the speed limit? When you see the post saying 30 kilometers is the maximum speed.
Na utajua tu kwamba umevunja kanuni za kuendesha gari kwa kasi pale utakapokuwa una ujuzi wa kujua kwamba mwendo ambao unatakiwa uende katika eneo hilo ni mwendo wa kilomita 40 kwa saa. Kwa hiyo kwa sababu imeshawekwa ile 40, unapoivuka unakuwa umevunja ile sheria.
In the same way, people in the world break God's law every moment. They lust, they lie, they drink, they smoke, they hate, they kill. But the devil tells them it's okay.
Na ndivyo inavyokuwa kama vile mtu ambaye anaweza kaendesha eneo la watoto au akaendesha kwa mwendo mkubwa, ndivyo watu wengi wanavyofanya katika ulimwengu hao, na katika ulimwengu tunaoishi. Shetani anaweza akawaambia unaweza ukachukia, unaweza ukatamani, unaweza ukafanya dhambi yoyote tu. Hiyo ni sawa sana yule mtu ambaye anaendesha tu kwa spidi kubwa.
But when the Holy Spirit can use you and use me to tell them you've broken God's law, then they start to be convicted in their conscience. Then they start to become contrite or feel bad in their hearts. And then they see they need to repent, believe in Jesus, and be saved.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokifanya, ananitumia mimi na wewe sasa kueleza zile kanuni zilizowekwa pale. Kwa mfano ile ni mwendo unaotakiwa ni kilomita 40 kwa saa. Anapokuwa amevuka pale, unapoenda kuzungumza naye sasa, wale wanaotamani wanafanya mambo yasiyo kwa kawaida, unapowaleta katika ile sheria ya Mungu, yale mambo ambayo Mungu anataka wayafanye, sasa dhamiri zao zinawashuhudia kwamba maisha wanaoishi ni maisha ya dhambi.
Quickly turn with me to Psalm 19, please. Psalm 19.
Hebu kwa haraka ufungue pamoja nami Zaburi ile sura ya 19.
When you're in Psalm 19, I'll read verse 7. We are seeing from God's word the importance of using God's law in witnessing the gospel of Jesus Christ to sinners.
Na tutaenda kuona kulingana na neno la Mungu umuhimu wa kutumia sheria ya Bwana wakati tunapochukua hatua zetu kuwafikia watu wenye dhambi au kwenda kushuhudia.
One, we see the law gives the knowledge of sin.
Sasa kwanza tutaona sheria ambayo inatoa ujuzi au maarifa kuitambua dhambi.
Number two, let's read Psalm 19, verse 7.
Sasa namba 2, hebu tusome Zaburi 19 mstari ule wa 7.
The Word of God says, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Sheria Zaburi 19 mstari wa 7, Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
So we see God's word says the law of God is what God will use to really convert or change the soul from a state of sin to a state now of holiness in Christ.
Na unaona Biblia inavyofundisha kwamba sheria ya Bwana ndio inayowageuza watu kutoka katika kuishi maisha ya dhambi na kuishi maisha sawasawa na Bwana anavyotaka.
Now you can see why there's so many backsliders and false converts in what's called the church.
Sasa unaweza kaona wale watu waliorudi nyuma na wale wenye mafundisho potofu wanapokuja kanisani,
They're never shown God's law, so they see their sin and really leave it and serve Jesus.
wanapofundisha mafundisho yao sasa hawakupi neno lile ambalo linafunua dhambi, kwa sababu wao wenyewe tayari huko ndani lile neno hawana.
But it's so important that we tell the sinner God's law so they see they're in sin headed to hell. They see they need to repent. They see they need to not only believe in Jesus, but obey him by the Bible.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaonyesha wale wenye dhambi kulingana na sheria ya Bwana zile dhambi wanazozitenda katika maisha wanayoishi kwa kila siku, ili wafikie mahali pa kufanya maamuzi sasa ya kugeuka na kumuishia Bwana.
Yes. Now let's go to Galatians chapter 3, please.
Ndio. Hebu tuende katika
The book of Galatians chapter 3.
Wagalatia ile sura ya 3.